Kwenu ninyi, na leo hii wewe una albamu yako ndio ya kwanza. Nini ambacho unatuhakikishia kwamba pamoja na kuwa albamu ya kwanza lakini hautoweza kurelax?
Nashukuru Mungu kwamba management yangu ya T-Motion Entertainment ni management ambayo kwanza msanii unapopata nafasi ya kuwa pale, cha kwanza kabisa kitu anachokizingatia ni kukufanya uwe na nidhamu ya muziki, kwamba ujue unafanya nini na unahitaji kufika wapi na ufanye nini ili kufika hapo sehemu unapopahitaji. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba tokea nimeanza mpaka hapa nilipo sijawahi kuwa na ule moyo wa kuridhika kwamba labda nimepata mashabiki hawa, nimeachia hii nyimbo imefika sehemu fulani kwamba nikaridhika. No, ni kitu ambacho sina kwa kweli. Kwa hiyo nachowaomba ama nachohakikishia mashabiki zangu wa Tanzania kwa ujumla, Afrika na watu wote wanaosupport muziki mzuri kwamba sitawaangusha, kwamba nitaendelea kupambana kila siku, kwamba siwezi nikafika sehemu nikasema ya mimi ndo Green Boy nimefika. No, nahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kupambana mpaka tone la mwisho of course.
Sawa, leo mashabiki wako kuna vitu umewapatia ambavyo huenda walikuwa hawajawahi kuviona. Nini ambacho unahisi kilikuwa ni surprise kwa mashabiki?
Vitu vilivyokuwa surprised kwa mashabiki ni vitu vingi, kwa sababu unajua namna ambavyo huwa tunafanya ama T-Motion Entertainment huwa hatupendi kufanya vitu kwa mazoea, kwamba tunapenda kila tunapofanya kitu chetu basi ibaki historia ama mtu abaki na kumbukumbu kwamba kuna kitu fulani kilifanyika na watu kutoka T-Motion Entertainment. Kwa hiyo nadhani watu wamekuwa surprised sana na namna event ilivyoenda, kwa sababu mpangilio tulikuwa ni issue ambayo tulikaa kama as entertainment na tukajua kwamba tunafanya hiki tunafanya hiki. Kwa hiyo na watu of course nimepata feedback, wameenjoy sana, wameaminia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Nini pengine ungependa sasa kumalizia kwa kuambia mapresenter, na tunafahamu jitihada ziko vipi sasa za wewe kuendelea kupandisha albamu yako hii ikafika kimataifa? Tusiishie tu Mbeya, tusogee mbele zaidi
Kwanza kabisa nianze na swala la jitihada ya kufikisha album. Nadhani tunapambania na tutapambania, kwa sababu pia kabla tujaachia album tulikuwa na mipango, pia tulikuwa tulifanya tathmini kwamba tunaachia hii album tunataka itupe nini, ifike wapi. Kwa hiyo nadhani hilo hatuna shaka kwa hilo, tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atupe baraka tuweze kufanikisha tuliyopanga. Lakini kitu ambacho naweza nikamwambia radio presenters na media tofauti tofauti kwamba waendelee tu kutusupport ama waendelee kusupport kitu kizuri, kwa sababu ukisema kwamba labda maybe mtu ameachia kitu kizuri ukasema umbanie, unakuwa hufanyi lolote, yani ni sawa sana kuzuia upepo. Kwa hiyo kwamba wawe tu na moyo huo huo kwamba mimi kama Green Boy amenisupport tokea from the scratch mpaka nao hapa nafika, naomba waendelee kunisupport mpaka mbele na mbele na mbele. Pia waendelee kusupport vile vipaji ambavyo maybe havijapata hata nafasi ya kuweza kufikisha kazi zao katika media ama katika vyombo vyao vya habari ya hivyo.
nje ya Mbeya.
Nadhani kwa sababu leo ndio tulikuwa tuna launch album for the first time, nadhani kuanzia kesho watembelee page ya T-Motion Entertainment, ama wanaweza wakamfollow producer wangu ambaye anafahamika kama Mwamwa ama Wolfman, lakini pia wanaweza wakanifuata mimi Instagram nafahamika kama greenboy_wizard. Pale nadhani kuanzia kesho tutakuwa na full details kwamba album itapatikana wapi, itapatikana kwa bei gani. Kwa hiyo hivyo yani.
Bwana, sisi tukushukuru sana.